Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Februari 16, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya kuzindua semina ya waamuzi inayoratibiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Bi Neema Msitha amewataka waamuzi kutunza ladha ya mpira wa miguu na taaluma yao na kufanya kazi yao kwa weledi na kujitofautisha na wale wasiojua taaluma hiyo. Aidha, Msita amewasisitiza waamuzi kulinda haki za wachezaji na timu na amewataka TFF kuona umuhimu kuwaleta wataalam wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika semina zao ili waamuzi wapewe elimu kuhusu rushwa. Kwingineko, hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation itaendelea tena leo kwa michezo miwili, ambapo mchezo wa mapema saa 10 jioni klabu ya Pamba itashuka dimbani kuwakabili Dodoma Jiji, huku mchezo wa saa 1 usiku mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuwakaribisha maafande wa Ruvu Shooting katika safari yao ya kutetea ubingwa wao. Na michezo ya jana ilimalizika kwa Polisi kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na Yanga nao walishinda magoli 2-1 katika mchezo ambao kabla ya kuanza walisimama kwa dakika moja kumwombea marehemu Ali Mtoni Sonso huku wakivaa jezi zenye jina lake. Na licha ya UEFA kufuta mfumo wa faida ya goli la ugenini, lakini klabu ya Manchester City imejiweka kwenye nafasi bora zaidi ya kufuzu robo fainali kwa ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Sporting Lisbon, huku kwenye mchezo mwingine Kylian Mbappe Lutin akifunga goli pekee la ushindi dhidi ya Real Madrid na kufikisha magoli 14 aliyofunga katika hatua ya mtoano ya UEFA Champions League kwenye maisha yake. Naye Lionel Messi La Pulga, baada ya kukosa mkwaju wa penalty, sasa amekuwa mchezaji aliyokosa penalti nyingi zaidi kwenye michuano hiyo akiwa amekosa penalti 5 sawa na mkongwe Thierry Henry, huku wadau wakipendekeza UEFA kufikiria upya swala la kufuta goli la ugenini, sababu mfumo huu unafanya baadhi ya timu zijilinde zaidi kuliko kushambulia zikiwa ugenini. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza kwa nini Clatous Chota Chama hakucheza mchezo wa kombe la shirikisho Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Na jibu ni Chama hakucheza mchezo wa kombe la shirikisho kwa Simba sababu alishacheza akiwa na RS Berkane. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inauliza Kylian Mbappe Lutin amefunga magoli mangapi ya ligi ya mabingwa msimu huu? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Hatimaye Cristiano Ronaldo dos Santos amemaliza ukame wa magoli baada ya kufunga goli moja kwenye ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Brighton Hove and Albion usiku wa jana, ikiwa ni goli lake la kwanza kwa mwaka huu 2022 baada ya kucheza michezo 6 mfululizo bila kufunga goli, na hali hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kutokea katika maisha yake ya soka. Naye kiungo Paul Pogba ametoa pasi ya goli kwa mara ya 4 kwa Bruno Fernandes kwa msimu huu, na wakitajwa kuwa combination bora zaidi kwenye nafasi ya kiungo. Kwa matokeo haya sasa United imepanda hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya England EPL wakiwa na alama 43 na kuwashusha West Ham United wenye alama 41, wote wakiwa wamecheza michezo 25. Tumalizie kuna upande wa tennis ambapo nyota Novak Djokovic anaweza kupoteza nafasi yake ya kuwa mchezaji bora wa dunia kwa kukataa kuchoma chanjo ya COVID-19, naye mwenyewe akisema yuko tayari kulipa gharama ya kutoshiriki kwenye mashindano yajayo ili abaki na msimamo wake wa kutochanjwa chanjo ya COVID-19. Sasa Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 34 yuko tayari kujitoa kabisa katika masuala ya kucheza tennis na kuacha nafasi yake ya kuongeza taji lake kubwa la 20, na ikiwa Djokovic ataondolewa kwenye mashindano ya siku zijazo, basi ataweza kupoteza hadhi na nafasi yake kwenye mchezo wa tennis. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo kilichojiri usiku wa jana kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya imeendelea usiku wa hapo jana kwa michezo miwili. Ya kwanza hatua ya 16 bora, Real Madrid wakicheza dhidi ya PSG. PSG wakapata ushindi uwanja wao nyumbani bao 1-0, bao la Kylian Mbappe dakika za lala salama. Real Madrid walijilinda sana kwa sababu walijua Mbappe, Neymar, Hakim Ziyech, Angel Di Maria na Messi ni wazuri sana kwenye kucreate, kufunga na magoli. Walijihami kwelikweli, ndio maana mchezo ulikuwa vile. Lakini pande mwingine Manchester City aliifunga Sporting Lisbon 5-0, lakini mabao 4 ya kipindi cha kwanza yakaweka rekodi. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya mtoano mtu anapata mabao 4 kipindi cha kwanza.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.